Endelea linatamatika tarehe 17 huko mwezi wa Julai. Lakini sasa tuangazie mashindano ya Jumuiya ya Madola, mashindano ambayo yanazidi kubisha hodi, mashindano ambayo yataandaliwa jijini Glasgow nchini Scotland, mashindano ambayo Kenya itatuma kikosi cha vitengo 11 katika mashindano hayo. Kidogo ukiangalia miaka 4 iliyopita, mwaka 2022 Kenya ilituma vitengo 17 katika mashindano yaliandaliwa jijini Birmingham. Mkuu riadha, powerlifting, unyanyuaji ule mizani, para athletics, wanariadha wale walio na changamoto, wheelchair basketball, ni vikapu vile vya magurudumu usio, alafu basketball 3 on 3 ama vikapu vya wachezaji watatu kwa watatu, alafu timu ya judo, weightlifting, swimming ama uogeleaji na mchezo wa bowling ndio vitengo ambavyo vitasheheni katika mashindano ya Glasgow, huku Kenya ikituma vikosi ama wachezaji walio shamiri waliofuzu katika mashindano hayo ya Scotland. Kwa hivyo hii leo tumeanza safari ya mashindano hayo ya Jumuiya ya Madola. Hii leo naangazia judo, bowling. Watanieleza kama nimetamka vilivyo ama nimevuruga kidogo. Kwa hivyo bowling, alafu pia tunaangazia mchezo wa vikapu ama basketball ukipenda, kwa sababu tutakuwa na vitengo vingapi? 11. Kwa hivyo tutakuwa tu aste aste hadi tamati ya maandalizi ya safari hii ya Jumuiya ya Madola. Basi tambulie zetu wageni wangu leo, Zedi Jerotich, yeye ana angazia ama yupo katika mchezo wa bowling au sio? Judo, kunradhi, judo. Alafu na Eunice Mbugua bowling na Rodney Sande. Ukimwangalia nimemlazimisha akae huyu Sande, manake angekuwa amesimama angeanza masihara, manake ningekuwa namwangalia hivi alafu yeye ananiangalia hivi, na unajua tena, ona tena makala ni yangu si yake. Kwa hivyo Rodney Sande, mchezaji wa basketball, karibu sana Sande. Mambo vipi bana?
Poa sana.
Safari imekuwaje kwanza kabla tuingie katika maandalizi haya ya kuelekea Jumuiya ya Madola Glasgow, safari imekuwaje? Jitambulishe kwanza, naweza kuwa nimesema ni Rodney Sande, kumbe hata si Rodney Sande.
Yeah, so kwa majina ni Rodney Sunday. So the preparations tulianza, like imeanza kitambo, ilianza saizi. Tumekuwa na tournaments before, yeah. Tunacheza, so hizo qualifying points ndio zimeweza kutufikisha hapa hivi. Yeah.
Mlikuwa wapi? Mmesema mcheza wapi pengine?
Tulianza na Madagascar last year December. Yeah. Then before hapo tulikuwa Benin. Yeah. So tukicheza, then hizo points ndo zina accumulate, zinaweza kutupatia ranking poa ya kuqualify. Yeah.
Haya. Majina yale majina ya M-Pesa. Official names eh?
Kwa majina naitwa Eunice Mbugua, nacheza mchezo wa lawn bowling. Kwa trials yetu ya kuchaguliwa kwenda Commonwealth tulianza January 25th, alafu tukaenda hadi February. Yetu ina steps mbili, tatu. Yetu tunaangalia miaka 2 kabla kabla performance ya kila mchezaji na kila championship ambayo mtu anacheza kuna vile ana accumulate points.
Kabla.
Sasa hiyo inatafutwa ikiwa ya kwanza, na kuna ya pili ambayo inafanywa inaitwa drills. Drills ni ile ni setting ya format fulani ambayo inawekwa kwa tournament. Mchezaji anacheza zile drills kulingana na point ambayo ata accumulate, ndio inasaidia kujua yule mtu amepata points ngapi. Alafu kuna ya tatu, wale ambao waliregister hiyo trials watacheza mmoja kwa mmoja. Kama walikuwa 30 ama 20, utacheza kila mmoja wao. Alafu points zitakuwa zinaongezeka. Alafu utachukua kwa zile za miaka 2 performance yako, alafu tena kwa ile drills uliofanya, alafu tena kwa ile trials ulifanya kucheza kati ya mmoja kwa mmoja.
Eunice, wasemaje kwamba naweza nikafuzu mashindano ya Jumuiya ya Madola Maanake kama ni kipindi cha miaka 2
Lakini hii hatuangalii michezo ya nje, tunaangalia michezo national events ambazo ziko within the country.
Mtu anaweza fuzu mapema. Maanake kama ni miaka 2 naweza performance yangu naweza fanya vizuri sana mashindano ya awali ni fuzu kwa haraka, ama haiwezekani, lazima upitie
Yes. Itakusaidia kuendelea kupata, lakini bado hujafika hapo, sababu bado hujamenyana kwa moja kwa moja wale ambao watakuwa kwa ile trials. Inakusaidia tu.
Mko ngapi ama uko peke yako? Kikosi ambacho kinaelekea Jumuiya ya Madola.
Tuko wanaume wawili, wanawake wawili. Yes.
Tutazungumza mengi kuhusiana na hayo.
Okay.
Naam, Zedi Jerotich pia yeye nimemlazimisha akae, alikuwa hataki kukaa lakini nimemlazimisha akae manake wajua ni watu wa mangumi tena. Asinrushie teke huyu Zedi. Karibu sana katika makala ya Zilizala Viwanjani. Judo, pengine mlikuwa na mfumo wenu wa kufuzu ulikuwa vipi?
Okay. And thank you so much for hosting us today. My name is Zedi Cherotich, the first female Olympian. And for us, the qualification, tulikuwa na competition that we had on April, African Championship. And hapo ndio nilipata points because I was position 3. Na that made me to qualify for the Commonwealth.
Ni mara ya kwanza ama Commonwealth
Yeah. Yeah, this is my first Commonwealth.
unajisikiaje kupeperusha bendera ya Kenya mara ya kwanza?
Vizuri sana. I'm
Wajua kuna wengine ambao wana uzoefu, wameshiriki katika mashindano haya ya Jumuiya ya Madola kwa muda mrefu sana, lakini wewe sasa ni mara ya kwanza.
really excited. Yes.
Hauhisi, hauna tumbo joto, hauna uoga wowote pengine, sasa ni mara ya kwanza, Glasgow kutakuwaje na nisipofanya vizuri? Hamna.
I don't think so kwa sababu nilikuwa Olympics and that was the highest competition. So coming now to Commonwealth, I can't say I'm not that afraid of, but kind of tumekuwa na a lot of competition outside the country, so nimekuwa na ile uzoefu wa, yeah.
Judo mtakuwa ngapi?
Tuko wanne pia, two ladies, two men. Yep.
Nianze na wewe vizuri sasa. Matayarisho yamekuwaje hadi ukajipata pale ulipo ambapo sasa unapeperusha bendera ya Kenya katika mashindano ya Jumuiya ya Madola kule Glasgow nchini Scotland? Matayarisho yamekuwaje? Maandalizi yamekuwaje kwa timu ya Team Kenya ya judo?
Pia sisi tu ni venye tu utapata points. The more points utapata ni the better uta qualify for various competitions. And actually since January tumekuwa camp because we were hosting the African Championship here in Kenya. After the competition took a break like for 1 month, and again we are back to the camp. So preparation is just okay. Yeah, we are ready for the competition.
Eunice Mbugua, mchezo wa bowling haujaangaziwa sana, alafu kuna baadhi watasema huu mchezo ni kama mchezo wa golf. Sijui kama ni mchezo wa mabwenyenye, yani wale walio na pesa, ama ni mtu yote anaweza shiriki katika mchezo wa bowling, ama ni ghali, ni expensive kucheza mchezo wa bowling ama unahitaji nini?
And kwanza niseme huu mchezo umekuwa in existence, federation imekuwa in existence since 1954. Na huu mchezo kweli uko kwenye private clubs. Na hii sana saa zingine inafanya wengine wetu hawawezi kujua kuna existence ya hii mchezo. Kuna clubs, private clubs, hizi ni kama Nairobi Club, Muthaiga, I think ni Muthaiga Club, kuna Ruiru Sports Club, kuna Mombasa Sports Club, kuna Limuru Country Club na kuna Njoro.
Naam.
Hizi clubs ni private na huu mchezo hujaweza kujulikana sababu mwanzo ni kuwa hatuna a public field. Juu ukiwa na public unaweza kuinvite wale watu kama federation ama nikiwa mchezaji mimi kibinafsi ambaye si member wa any club. Sasa inakuwa kuna ugumu kidogo kujulisha mtu wa nje ajue kuna huu mchezo. Lakini ni kweli huu mchezo umekuwa na kwa muda mrefu, na tumekuwa mimi wakati niliingia nilipata, na tu ni ile tu nilikuwa na nimeingia kwa mchezo ingine alafu nikakuwa nimeona ile uwanja. So imekuwa iko bowling.
Rodney, vikapu umepiga hatua, maana ukiangalia Miaka ya awali kidogo vikapu timu zilikuwa zifanyi vizuri sana, hasa timu za Kenya zilikuwa zifanyi vizuri sana. Kwa sasa mmekuwa na matokeo mazuri, matokeo ya kuridhisha. Sijui siri ni nini? Secret iko wapi? Maandalizi ama pengine nyinyi kushiriki katika mashindano na timu zilizostawi, timu ambazo ziko well established, ama siri ni ipi? Maanake vikapu vimekuwa kwa muda, kwa miaka mingi, lakini nafikiri kwa kipindi cha miaka kama miwili mitatu ndio mmeanza kusikika sikika sana.
I think naweza sema hiyo like kucheza nje, like competing with the more advanced teams wenye wako na experience. So tukienda sisi pia tunaweza ku like it's sort of benchmarking, so tunaweza kugain experiences. Then vitu kama coaching clinics, kama I think the last 2 weeks we were privileged tuliweza kuhost a coach from France ya the national team ya 3x3. So alikuwa na sisi for coaching camp, coaching clinic I mean, shared some key points ya kuweza kuadvance game yetu. Yeah, alafu I think tu pia kujituma. Yeah, 'cause si poa like ukitoka nje kila time unapigwa nini. So yeah, so the experience ya kuenda, I think hizo ndo vitu zinachangia. Yeah.
Mkiangalia viwango vya Kenya, manake you don't, wazungu wanasema you don't live in an island. Mko miongoni mwa nchi zingine jirani, karibu Uganda, Tanzania, Burundi na nchi zingine nje kidogo, kando kidogo. Mkiangalia viwango vya timu za Kenya katika mchezo wa basketball, mchezo wa mpira wa vikapu na ukanda huu wa Afrika Mashariki, mnajionaje? Mnahisi mko wapi? Ukiangalia Rwanda, Burundi, Tanzania, Uganda, mko wapi kiviwango yani?
Think naweza sema we are getting to among the best. Yeah, 'cause venye ulisema tu, like previously hatukukuwa hivyo sawa, but now venye time inasonga, like tumekuja tukakuwa na team kama Nairobi City Thunder, like hao wamesaidia like the growth, like people are able to view like the game in like a very different way. Yeah, so I think hizo ndio vitu pia zinatusaidia kusonga mbele. Yeah.
Zedi, mchezo wa judo kwa wale ambao pengine wangependa kujihusisha na mchezo huu wa judo lakini hawajui pengine wajiunge nanyi, maanake mwenzako amesema maeneo ambapo wanaweza kupatikana katika maandalizi maeneo, maanake naangalia, siangalii tu jumuiya ya madola, naangalia ule mtoto mchanga, kijana mdogo ambaye pengine angependa kujiunga na kitengo chenu, mchezo huu wa judo, hajui aanze vipi, pengine utamweleza vipi, anaanzia wapi?
Actually sahi tumeanzisha judo for school and judo sahi iko at least haiko venye ilikuwa kitambo and we have so many clubs in our country, so kuingia judo sahi si kaa kitambo. Actually anyone can just join judo. Yes.
Mnapatikana wapi?
Tuko kila mahali. Mombasa iko.
Kama mazoezi pengine timu ya taifa iko wapi? Mazoezi
Sahi tuko Kasarani. Yes.
Mmekuwa kambini kwa muda gani?
Kambi.
Mmekuwa training kwa muda gani? Residential pengine?
Kamba tuko na 2 weeks right now. Yes.
Na nikuulize swali ambalo nimemuuliza Sunday hapa. Mchezo wa judo ukiangalia hii region Kenya iko wapi katika viwango?
Judo sahi at least si kaa kitambo venye nilikuwa nimekueleza. At least we have improved in so many things and I really thank the federation itself kwa sababu wametusaidia. And actually we have the cadets and the junior ambao wamekuwa wakiperform very well. Last year we had two, a girl and a boy, ndo walipata gold and a silver medal in the Africa Championship. So ndio na sahii ni hata mimi ikifika mahali nitaretire, I can say nimeacha judo in a better position. Yes.
Eunice, bowling, ukiangalia upinzani Afrika wako wapi?
Yeah. Sisi tumekuwa wazuri Afrika, sababu tulilete gold juzi na hiyo ni upande wa wanaume.
Naam.
Tena wanawake tukaweza kuleta silver na bronze. Kwa hivyo kwa nchi ambazo tunaweza sema ni zile nchi walikuwa wazuri sana kama South Africa, ni nchi ambazo tukienda kwenye match tunawachapa. Yes. Yeah.
Ukiangalia katika mashindano haya, tuseme mchezo huu wa boli, nchi zipi, maanake kama Afrika mko sawa, bila shaka nafikiri mnaangalia nje ya mipaka ya Kenya, nchi zipi pengine ambazo unahisi kwamba huenda zikawapatia tumbo joto katika mashindano ya Jumuiya ya Madola?
Nchi ambazo ziko na facility ambazo ziko juu kutushinda, kwa sababu kama sasa kuna indoor carpet ambayo itakuwa Glasgow, na sisi ile facility hatuna kabisa Kenya. So ile itakuwa kidogo ina changamoto kwetu, sababu kwa speed na kwa kila vitu kadhaa itakuwa imetuzidi kidogo, lakini tunasema tukipata muda kidogo kabla ile games zianze, tutaweza kujiadjust vizuri. So kwa hiyo swali lako ni kuwa nchi ambazo ziko na zile facility kama Australia na ile nchi ambayo tayari ina host inaitwa Scotland yenyewe, kweli watakuwa na ile facility kabla sisi, wako nayo kabla sisi.
Scotland hiyo.
Kwa hivyo ile kuwa wana uzoefu kwa ile surface tayari iko juu kwetu. Ndio.
Sande, tuzungumze kidogo kuhusiana na facilities, maanake najua mmefuzu, lakini kunradhi, kuna wakati mwingine kuna changamoto tu maandalizi, unapata pengine miundo misingi ambayo tuko nayo, unapata labda ni ukumbi wa Nyayo na pengine kidogo na ukumbi wa Kasarani. Ni sijui zungumzia maandalizi na pengine facilities.
For us, naweza sema like hizo challenges ziko. Ya unapata like the grounds tunatumia hapa, like tukifika nje si zile zenye ziko huku.
Za kimataifa.
Yeah, so hiyo kuadjust kidogo inakuwa challenge, but nowadays hizo facilities zimeanza kukuja, like for sababu for us tunatumia, like for the basketball tunatumia the plastic tiles. Yeah, unapata pana kama kiwanja ya Umoja iko nayo, so at least once in a while unaweza enda utrain pale upate like hiyo uzoefu, yeah.
Tuzungumze kuhusu Jumuiya ya Madola, maanake mmejituma sana mkajisukuma mpaka mkafuzu katika mashindano hayo ya Jumuiya ya Madola, mashindano ambayo yataandaliwa Julai tarehe 23 hadi tarehe 2 mwezi wa Agosti. Kutoka kwa timu ya vikapu tutarajie nini? Maanake saa zingine watu wasema mambo ya changamoto, na hizi changamoto saa zingine unaweza ukazitumia zikakupatia msukumo.
Kweli.
Unaona? Yaani umejiandaa kwa shida shida kidogo, lakini ukienda kule unaziweka kando kabisa na unafanya vizuri kabisa. Maanake Kenya tumekuwa tukifanya vizuri kabisa licha ya kwamba tumekuwa na hizi changamoto kwa miaka ya awali.
Kweli.
Sasa hizi kuna miundo misingi, kuna viwanja vinaanza kujengwa nini, kwa hiyo mambo hizi changamoto zitapungua, lakini bado changamoto hizo ni kidogo, lakini zipo. Sijui kama katika mashindano haya ya Jumuiya ya Madola tutarajia nini kutoka kwa timu ya Kenya so kwa mchezo huu wa vikapu?
For us, I think the last time we had the competitions, the men walimaliza fifth position, ladies sixth. So, but right now the preparations are better. Yeah, like in terms of the squad, the coaching, like kila kitu. So we are hoping for landing a medal bracket. Yeah.
Ni Sande huyo ambaye anasema kwamba wakati huu timu ya Kenya wanawake na wanaume walimaliza katika nafasi 5, 6, lakini sasa lengo ni kuingia katika mabano ya medali. Eunice Mbogo, sijui nyinyi lengo lenu katika mashindano ya Jumuiya ya Madola ni lipi? Mmesema Afrika bwana, nyinyi ndio moto wa kuotea mbali. Kwa hivyo mimi natarajia tu uniambie kauli hiyo hiyo kwamba medal bracket. Mimi ni kauli yangu, wewe sema mwenyewe.
Sisi hatuogopi. Hata wao tunasema South Africa tunawachapa kwa game zetu ambazo tunaenda za Afrika. So wale wana uzoefu pia ya ile indoor carpet. Kwa hivyo inamaanisha hakuna kuogopa, sababu hata wale tunawatoa.
So ile tunajituma na tunajua tunaweza. Hiyo si hakuna mahali tunakuwa sisi tunakuwa na uoga. Hiyo hakuna.
Au sema ati sisi team Kenya bowling tumeenda kama underdogs.
Hakuna excuse.
Hakuna.
Hakuna excuse. Hapana. Watu wa kujituma.
Bring it on.
Ai.
Zedi, judo ni mara yako ya kwanza ya kushiriki katika mashindano haya ya hadhi, mashindano ya Jumuiya ya Madola. Wenzako wana uzoefu, wewe unasema ni mara yako ya kwanza, sijui Wakenya watarajie nini?
Watarajie mambo mazuri. We are also aiming for the medal bracket, and we are really praying very hard and we are really working very hard that things will just move in.
Nakuuliza hivyo makusudi kwa sababu ukiangalia mashindano ya Jumuiya ya Madola, ukiangalia pia Olimpiki, mashindano haya makubwa makubwa, Kenya huwa inabebwa sana na riadha na athletics. Sasa nyinyi ndio mtakuwa mnaangaliwa angaliwa sana, muone kama tunaweza pata medal kwa bowling, medal kwa judo, medal kwa basketball, mambo ambayo pengine hayajaifanyika, si ndio? Hakuna changamoto ukihisi kwamba kuna hiyo pressure kwamba sisi hatujatoa medal wakati huu, sasa Wakenya wanatarajia pengine medal?
Kuna pressure sana. Hata tukifanyanga mazoezi tukionanga athletes wameingia camp, so tunasemanga si Mungu hata si atusaidie tuweze kuwa tuna perform vizuri kama wao. So we are really doing our best and we are going to do our best. Yes.
Hebu eleza kumalizia malizia, eleza Wakenya watarajie nini kutoka kwa timu ya judo, haswa ikizingatiwa maandalizi ambayo mmekuwa nayo kambini, watarajie nini kutoka timu Kenya ya judo?
The preparation itself, I can see it's iko sawa. So we are also hoping that we are going to do our best and we are praying for the medal bracket. Yes.
Kumalizia Eunice Mbugua, angalia ile kamera umweleze mtazamaji, shabiki, shakiki wa mchezo wa bowling matarajio. Je, watarajie nini kutoka kwa timu ya Kenya katika mchezo huu wa bowling katika mashindano ya Jumuiya ya Madola?
Mimi nawaomba Wakenya, mwanzo tunawaomba watuombee wakati tunaposafiri.
Naam.
Tena wakuwe na matumaini kwetu, sababu ile spirit yao nzuri tena tunaichukulia hata wakati hatuko hapa Kenya, tuko kule. So the faith, tunaomba sana. Tutacheza, tutajitolea sisi wenyewe na practice ambayo tumekuwa tukifanya itakuwa iko na mazao. Yes.
Asante. Tufungie Rodney Sande, vikapu, mashindano ya awali kina dada, wanaume namba 6, namba 5. Hiyo sio medal bracket. Hiyo ni si amkuwa hapo katika mabano ya medali. Wakenya watarajie nini katika awamu ya mwaka huu mashindano ya Jumuiya ya Madola?
Mi naweza ambia tu this time round tunaenda kufanya like our level best, yeah, because we've been preparing na bado tunaendelea ku prepare vizuri. We still have time, so they should expect us to bring more, like to bring home better results, yeah, and a medal too, yeah.
Naam, mpenzi mtazamaji, miaka 4 iliyopita mwaka 2022 mashindano ya Jumuiya ya Madola yaliandaliwa jijini Birmingham kule UK, ambapo Kenya ilimaliza katika nafasi ya 13. Jumla ya medali ngapi? Medali 21 kunradhi, dhahabu 6, fedha 5 na shaba 10, idadi yote ikiwa ni 21. Vitengo, Kenya ilituma idadi ya vitengo 17. Mwaka huu, awamu mwaka huu Kenya itakuwa inatuma vitengo 11 na hii leo basi mtangamana na judo, vitengo vitatu: judo, bowling na vikapu. Na wote umewasikia mpenzi mtazamaji anasema kwamba lengo ni kuingia katika mabano ya medali, maanake riadha wamekuwa wakibeba Kenya, lakini sasa pia hawa wanahisi kwamba muda umewadia kwa vitengo vyao kuzaa matunda. Wamechumbia juani, sasa ni kuvuna na kuletea nchi medali. Kwa hivyo wanaimani kwamba wataleta medali hata kama ni ya shaba, fedha ama dhahabu, lakini wataingia katika mabano hayo ya medali. Ni Zedi Jerotich ambaye atakuwa anawakilisha Kenya katika mashindano ya judo Eunice Mbugua katika mchezo wa bowling, halikadhalika Rodney Sande ambao atakuwa anapeperusha bendera ya Kenya katika mashindano ya vikapu. Hao wote watakuwa miongoni mwa wanariadha vitengo 11 ambavyo vitabiri ndege kutoka hapa nchini kuelekea Glasgow, Scotland kwa mashindano haya ambayo yatang'oa nanga rasmi tarehe 23 Julai hadi tarehe 2 mwezi wa Agosti. Mimi ni wako Hassan Juma, nikiongeza itakuwa ni umbea. Haya ni makala ya Zilizala Viwanjani kwa ambayo amekujieni kwa hisani ya DStv, au sio? Wewe ukifuata kombe la dunia ni rahisi sana, au sio? DStv pesa ngapi? Shilingi 1450 DStv Access, michuano sebuleni, picha angavu, picha safi, mambo nywee bila bugdha yoyote. Unasubiri nini? Shabash.